Waheshimiwa waalikwa, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa kamati ya ujenzi, waheshimiwa waumini wenzangu wa Katoliki wa Dar es Salaam na wale ambao wametoka nje ya Dar es Salaam kuhamia, wote karibuni hapa Dar es Salaam kwa niaba ya kamati ya parokia. Kazi yangu ni ndogo sana, ilikuwa kueleza utaalamu tuliotumia katika kufanikisha kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwanza, katika design yetu sisi kama Core Architecture, kazi ya Mungu inatakiwa iwe kazi bora kuliko kazi nyingine. Na nafikiri mtakubaliana na mimi, jengo hili ni bora kuliko majengo yote yanayozunguka jengo hili na pengine Dar es Salaam. Ni dogo lakini lenye kiwango cha kuonesha utukufu wa Mungu. Challenge ya kwanza katika ubunifu tuliokutana nayo ni kwamba ni namna gani jengo hili linaweza likakaa katika mazingira ambayo haitashusha hadhi ya kanisa. Kwanza, isiwe refu kuliko kanisa. Pili, lazima ioane, ionekane kwamba ni sehemu ya kanisa. Na nafikiri mtakubaliana na mimi, tumejaribisha kuioanisha, inaonekana kama leo ni 1906 wakati kanisa lilipofunguliwa, na huyu ni pacha wake. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kuweza kuniwezesha kuachieve hiyo target. Second target ambayo tulijaribisha kuioanisha ni ku make sure kwamba commercial part haitakuwa left out, kwa sababu inaambiwa kazi ni sala, kazi, sala na kazi. Kwa hiyo upande huu wa jengo, kwa upande huu tulipo wa barabarani ni commercial side. Ndio maana Ukombozi Bank wamechukua hii sehemu ya mbele ya sehemu ya Mansfield kusudi kufanya biashara, lakini kwa upande wa nyuma tukaonyesha hili jengo likaoana na kanisa kusudi lionekane kama ni pacha wa kanisa, kusudi environment ile iwe imefanana. Challenge nyingine kubwa ambayo tulioiface ni kwamba eneo la kanisa ni dogo. Kwa hiyo lazima katika ubunifu tujaribishe kuhakikisha jengo lisiwe pana sana ambalo lingepunguza eneo la kanisa kuu. Kwa hiyo kama utaona tumelifanya jembamba, lakini ili kuachia nafasi zaidi kwa upande ule wa upande wa kanisani. Lakini tumeweza tukaachieve kwamba hata benki wataona bado wana nafasi kubwa sana kwa kuweka kitu kinachoitwa mezzanine floor. Yaani ukiingia pale ground floor unakuta na floor nyingine juu, kusudi kuonesha kwamba bado jengo ni kubwa japokuwa liko katika eneo dogo. Kwa upande wa uonekano kwa nje, kama mnavyoona jengo litakuwa linafanania kwenye mazingira kama unavyoliona, na halitakuwa linaonesha kama ni kitu ambacho kimepachikwa, kinaonekana kama ni sehemu ya mazingira. Lakini naomba nikushukuru kwa limoja, Mheshimiwa Mhashamu Askofu Mkuu. Hivi vioo unavyoviona ni vya kwako, ni wewe uliamua. Nafikiri Father Mosha tulipompa ile sampuli aliniambia kwamba lazima kwanza mjenzi mkuu aidhinishe. Kwa hiyo tukakuletea kile kipande cha kioo, na kwa hapo hapo ukatoa kauli na ukatoa go ahead. Na kama ungesema hapana, ngoja mpaka kesho kutwa, ungekuta leo hatungekuwa hapa. Tunashukuru sana kwa maamuzi ya haraka katika ujenzi wa jengo hili mpaka hapo tulipofikia. Naomba nitumie nafasi hiyo vile vile nishukuru sana sana katibu wetu wa kamati ya ujenzi akiwa ndio paroko wa St. Joseph. Kwa kweli amekuwa ni kiungo cha ajabu kabisa katika utekelezaji wa kazi hii. Nakumbuka mwezi Mei mwaka 2017 ndio alipo mara ya kwanza alipo tu approach kwamba tu design hiki kitu. Mwanzoni ilionekana kama ni ndoto ambayo haitawezekana, kwa sababu kwa makisio ya wakati ule ilikuwa ni bilioni 2 na milioni 800. Lakini tukatiana moyo na akaendelea kusukuma uwezekano wa kufanikisha hili, na kwa nguvu na jitihada za kwake pamoja na kamati tukafikia hapo tulipofikia. Cha pili ambacho ningeomba nishukuru sana ni kamati ya ujenzi ikiongozwa na Mama Luena, kwa sababu tumekutana mara 18 Tangu jengo hili lianze kujengeka. Na katika kufanya hivyo, huwa tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba kuna ushirikishaji katika ujenzi mzima, na vile vile tunakuwa tunatoana makosa na pale panapohitajika na kupeana majukumu. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru sana Olive Luena na nashukuru sana sana parokia wetu Joseph Matumaini kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya, pamoja na wajumbe wengine wote wa kamati ambapo wameshiriki sana katika kufanikisha kazi hii. Baada ya kuomba hiyo, naomba baraka zako Baba Askofu kusudi Mungu aweze kuendelea kuniwezesha kufanya kazi kwa greater glory of God. Asante sana.